Aibisha shetani.
Yeah.
Ndio.
Mi tangia nije mahali hapa, Mungu ametenda mambo ya ajabu katika maisha yangu na hata katika familia yangu.
Ehe. Ehe. Amen.
Mi tangia nazaliwa mpaka na kwa mambo mengi yalikuwa hayaeleweki kabisa katika maisha yangu na hata kwenye familia yangu.
Eh.
Lakini nilivyoanza kusali hapa, nikawa najiungamanisha na maombi hapa, yani nikiomba naunganisha familia yangu,
Haya. Tumia hii maiki hii mwanangu. Hii maana naona umeme unakatika katika. Ehe. Watu wengine wasikie vizuri. Eh.
yani tukiomba mahali hapa naunganisha familia yangu, maana matatizo yaliyoko kwenye familia yangu nayajua, mpaka napiga simu kule wananiambia 1 2 3.
Ehe. Ehe.
Nikiingia kwenye maombi napiga hizo roho.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa, matatizo yameisha nyumbani.
Ehe.
Nilikuwa na dada yangu anaumwa, alivyokuwa anaumwa huwezi ukamjua, yaani hata vieleweki, akibeba mimba mwenyewe mpaka anajifungua ndio anaacha kuumwa.
Ndio. Mm.
Lakini sasa hivi
Yaani akibeba mimba anaumwa mpaka ajifungue mtoto.
ndio na yeye amepona.
Mtoto akishazaliwa na yeye amepona. Sasa
Lakini sasa hivi mwezi wa tatu nimetoka kuongea naye juzi, ananiambia mdogo wangu huwezi amini, yaani sasa hivi mi mzima, sitemi tena, siumwe kitu chochote.
Atemi nini sasa? Juisi atemi
Yaani mwenyewe ni mtu wa kukaa anatema tema
mate au
mate, maana yani sijui nisemeje,
kichefuchefu, alikuwa anapata kichefuchefu mara kwa mara.
so kichefuchefu, maana hata vitu anavyovitema huwezi kuniambia kwamba kile kichefuchefu.
Yaani kama mtu amekula.
Yaani mwenyewe saa 7 kala kamaliza mpaka kesho yake saa 7 ndo anakula.
Yaani kwa siku anakula saa 7 hadi saa 7.
Yeah.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi anaendelea vizuri, yani kazi zote anafanya.
na chakula
Ndio na chakula anakula tu vizuri, kila kitu yani kama ni maji anabeba, yani kazi zake anafanya vizuri. Lakini kabla sijaanza
kumwombea.
kuomba mahali hapa,
Ndio.
mi nimekaa naye namjua, maana sasa hivi mimba ya tatu. Kwa mimba ya kwanza na ya pili nimemuona, yani anaumwa kwanza mimba imeingia mpaka anaenda kujifungua.
Ndio.
Lakini sasa hivi mwezi wa tatu yuko vizuri.
Hebu ongeza makofi kwanza.
Na mimi nilimwambiaje dada, nilimwambia dada, yani huko ninakosali mimi makanisa mengi nimeomba, nimeenda, sijawahi kuona Mungu kama wa hapa.
Ndio. Ndio. Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Hebu ongeza.